Kitu cha kwanza kabisa ambacho nataka nikiseme kwenu ni kutanguliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu. Maneno hayo moja kwa moja yanawalenga nyinyi ambao mnafanya kazi, nyinyi ambao mnachapa kazi kiuweredi kabisa. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema ya kwamba baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammad, waambie wafanye kazi, lakini katika kufanya hiyo kazi wakae wakitambua ya kwamba Mwenyezi Mungu hiyo kazi anaiona na mtume wake hiyo kazi anaiona, lakini pia vile vile na waumini hiyo kazi wanaiona. Ndugu zangu, katika kazi zetu ambazo tunazifanya tukae tukitambua, ima kazi hiyo uifanye kwa ubaya au kazi hiyo uifanye kwa uzuri, kazi hiyo uingize vitu ambavyo havieleweki, kazi hiyo uifanye kiufasaha zaidi. Kaa ukitambua Mwenyezi Mungu anakuona, kaa ukitambua mtume anakuona, kaa ukitambua na waumini pia vile vile wanakuona. Kwa hivyo kwa lolote lile ambalo tunalifanya, hatuwezi tukakimbia katika huu ulimwengu tukafanya kitu tukaenda sehemu yoyote ile tukafanya kitu ambacho Mwenyezi Mungu hatokitambua na hatotuona. Lakini sasa kwa wale ambao ni wabishi kusikiliza maneno ya Mungu, tunawaambia ya kwamba ukitaka kufanya vitu ambavyo havieleweki, ukitaka kufanya madhambi, ukitaka kufanya kitu chochote ambacho kitamkera Mungu, unaruhusiwa kufanya na Mungu hatakuadhibu, lakini kwa sharti moja tu. Nenda katika ulimwengu ambao Mungu hajauumba. Huko nenda huko bismillah, fanya unaloweza. Ukifika huko fanya unaloweza. Mwenyezi Mungu hatakuadhibu. Tafuta ulimwengu ambao sio wa Mungu, hajauumba, kafanya lolote. Hilo la kwanza. La pili, ukitaka kufanya madhambi unaruhusiwa, lakini kwa sharti. Sharti gani? Ule wakati akija Israeli kutoa roho yako, mzuie, mwambie we bwana, wewe usinishike, sitaki na roho yangu, mzuie. Kama utakuwa na uwezo huo, basi fanya lolote ambalo unaweza katika ulimwengu. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu nyote mliokusanyika hapa, hata wasiokuwa Waislamu, na wahusia na ninaihusia nafsi yangu, tunapofanya jambo lolote tukitaka mafanikio katika hilo jambo, basi tulifanye kisawasawa. Inna Allaha yuhibbu abdan idha amila amalan an yutqina ahkamahu atqanahu. Mwenyezi Mungu anampenda mja akifanya kazi huifanya kisawasawa. Na siku zote ukitaka kufunguliwa milango ya riziki, basi ukifanya kazi yako ifanye kiuweredi na kisawasawa. Mwenyezi Mungu atakuona, mtume atakuona, waumini watakuona, na Mwenyezi Mungu atakufungulia milango ya riziki zaidi ya hivi ulivyo. Kuwa na imani iliyokuwa thabiti, kuwa na imani iliyokuwa na nguvu zaidi. Lakini nukta ya pili, ndugu zangu, sasa hivi tupo katika mwaka mpya wa Kiislamu. Kuna baadhi yetu bado hawautambui. Wao wanatambua mwaka ule tu ambao mwezi wa kwanza ni Januari. Tupo katika mwaka mpya wa Kiislamu ambao mwezi huu ndio mwezi wake wa kwanza, unaitwa mwezi wa Muharram. Ndugu zangu, katika mwezi huu tunakuja kila siku hapa tunasema ya kwamba mwezi huu ndio mwezi wa kwanza wa Muharram na ndio mwaka pia wa Kiislamu, mwaka mpya. Sasa hivi hata nikiuliza swali hapa, kila mmoja anaujua mwaka wake wa kuzaliwa, lakini sio kwa Kiislamu, ni huu mwaka mwingine. Nikiuliza swali, bwana wewe, mwaka wa Kiislamu huu tarehe yako ya kuzaliwa unaijua kwa mwaka wa Kiislamu, sio mwaka ule? Sidhani kama kuna atakayejua. Na kuanzia leo hii, tafuta, kama ni Muislamu, tafuta mwaka wako wa kuzaliwa na tarehe yako ya kuzaliwa ya Kiislamu. Umezaliwa tarehe ngapi ya Kiislamu? Mwaka gani wa Kiislamu? Kuanzia leo tafuta, utambue na ujue. Hiyo nukta ya pili. Nukta ya tatu, ndugu zangu, mwezi huu wa Muharram ni mwezi ambao kumetokea tukio zito. Tunalisema kila mwaka tunakuja hapa, tukio la kuuawa kikatili mjukuu wa Mtume Al-Imamu Al-Hussein.
Bwana Mtume Muhammad alikuwa na binti yake anaitwa Fatima, alimuozesha Imamu Ali, wakapata watoto wawili, Hassan na Hussein. Imamu Hussein aliuawa kikatili katika mwezi huu, siku ya 10 aliuawa kikatili kwa kuchinjwa kichwa chake kama vile mnyama. Kwa hivyo Waislamu wengi wao ambao wanatambua historia unawapata hawapo katika furaha ya mwaka wao mpya, wapo katika huzuni kwa sababu ya tukio zito kama hili la kunyanyaswa familia ya Mtume. Ndugu zangu, Imamu Hussein alitoka kupambana na jeshi kubwa sana. Kitu muhimu alikuwa anachokipambania ni kuleta heshima ya mwanadamu, ni kutengeneza heshima kwa mwanadamu mmoja mmoja na vikundi pia vile vile. Nini anatuambia? Anatuambia ya kwamba ukitaka kuishi kwa heshima ya hali ya juu katika hii dunia, kwanza jiheshimu wewe mwenyewe. Utakapojiweka ile style life yako ile ya maisha ambayo utakuwa nayo, ndivyo hivyo hivyo watu watakavyokuchukulia. Ukijiweka wewe ni mtu wa matusi matusi kila wakati, watu watakuona mjinga. Ukijiweka wewe ni mtu wa swala tano, unafanya kazi, umefika wakati wa swala, unamwambia bosi naenda kuswali, hautukani, unaishi na watu vizuri, watu ndivyo watakavyokuchukulia kiuzuri. Utakavyojiweka wewe mwizi, watu watakuchukulia hivyo hivyo. Vyovyote utakavyojiweka ndivyo watu watakavyo kuheshimu. Ndugu zangu, tusizungumze maneno mengi. Kwa haya machache tukae tukitambua ya kwamba mwezi huu hili ndio tukio ambalo limetokea, na tukio hili limetokea kwa ajili ya kulinda heshima zetu na kulinda kazi zetu na familia zetu pamoja na dini yetu ya Kiislamu. Walhamdulillahi rabbil alamin. Asanteni sana.